Juzi tumeona, jana tumeona Simba ikicheza Dore Fose Dore Imeonekana?
Doti la sofa miredo.
Imeonekana?
Imeonekana ile ya jana, mgonjwa kafia chumba cha operation, dokta hana lawama.
Eh?
Mgonjwa kafia theater, dokta hana lawama.
Shida nini?
Shida ujue sisi tuna mifumo miwili. Tunapocheza ugenini tunapiga pira mix by us.
Eh?
Tunapocheza ugenini tunapiga mpira mix by us. Hii ni kidogo mtandao mpya, kwa hiyo bado haujakaa sawa.
Hapo zamani ilikuwa Tigo Pesa. Sasa hivi mix by Yas.
Hii mix by us bado haijakaa sawa, ndio maana jana tumepoteza.
Ah, okay.
Tukirudi huku kwa Mkapa kuna pira linaitwa pira songesha. Hiyo utatoa utoi, unataka utaki. Hilo songesha hilo taifa unataka utaki. Faama faima lazima ufe.
Faama
Pira songesha hapo taifa. Sasa wale wakija wale ndugu zao wale watapigiwa pira songesha. Mix by us imekataa.
kipindi cha kwanza jana mlikuwa mnaongoza goli 1-0, goli dakika 24 Mohamed Hussein Tshabalala. Mliporudi tu dakika 47, dakika 50, mkaruhusu magoli mawili ndani ya dakika 3.
Inatokea mpira mchezo wa makosa, yale ni makosa yametokea kwa sababu marking pale haikuwa nzuri na on goal mara nyingi inakuwaga inamtoa mtu mchezoni. Yaani unapojifunga alafu uko ugenini wale wakatumia weakness ile ile wakapata goli mbili na mechi ikaishia hapo. Lakini kama umeangalia mpira vizuri, sisi tulikuwa tunafika golini kwao, tunapiga shoot on target, tunapiga shoot off target. So kama wale wenzetu dakika 90 zile zingechezwa hata 120 shoot on target isingekuwepo. Wale wenzetu nyuma mwiko. Tuendelee.
Simba yako sasa imepoteza mechi ya jana dhidi ya Mwarabu. Mechi inayofuata hapa Jumapili anacheza na Mwarabu mwingine tena. Simba hii unaona Jumapili anaweza akatoboa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa?
Pira songesha aliwezi kumwacha mtu. Pira songesha alina historia ya kumwacha mtu. Na juzi nilikwambia sisi tunacheza mpira, hii stage tuliokuwa nayo ni hesabu tu zinatakiwa. Mwaka juzi tulipoteza mechi mbili hapa, moja na Raja Casablanca, mbili na Horoya, moja na Horoya.
Ugenini.
Tukacheza mechi mbili point 0. Lakini mwisho wa siku hesabu zikatubeba sisi tukafuzu. Tulicheza na Wydad Casablanca hivyo hivyo. Yaani kushinda kwake 1-0, tumemfunga hapa 2-0, hesabu tu. Sisi tunacheza na hesabu. Njoo niulize kwa nini Simba hajaenda robo finali?
Kwa hiyo Simba hii lazima robo finali ifike.
Kama kifo kwa mwanadamu.
Mnajiamini sana mashabiki wa Simba nyinyi.
Si timu tunaiona na timu tunaijua.
Kwa sasa hivi timu yenu mmejipata au bado mnajenga timu?
Sisi tumejipata, hatujengi timu.
Maana wanasema Simba ikifungwa mnajenga timu, mkishinda mmejipata.
Simba imejipata, hatujengi timu sisi. Sisi tuna kocha anaitwa Fadlu Arteta au Fadlu Alonso kipenda. Jana Ngoma kacheza namba ngapi jana nitajie?
Namba 10,
Okejepha kacheza namba ngapi?
namba 8.
Sasa hilo pira hilo umeliona mara mwisho lini? Ferguson kipindi hicho anachezesha mabeki watupu, Arsenal anakufa 2-0. Yule ndo kocha wa mpira, ana uwezo wa kugeuza kopo likawa pipa.
Kocha anageuza kopo linakuwa
Ana uwezo wa kugeuza kopo likawa pipa.
Simba mnajeuri sana.
Si wametufunga kule, waambie waje hapa. Kule wametufunga sisi hatujalalamika. Wakija huku watasema jua kali, tumewekewa madawa. Wao wametuchezesha kwenye barafu, maji yanamwagika, utafikiria mtu kafungulia bomba la mvua. Hatujalalamika.
Si hali ya hewa ya Algeria ilivyo sasa hivi.
Wakija huku watakutana nayo hali ya hewa, jua la utosi saa 9 jioni hiyo. Wataomba maji kila saa, wanaenda kunywa maji nje.
Hiyo mnayochezesha saa 9.
Wakishafungwa sasa watasema tumewekewa madawa chumbani. Lakini sisi kule tumefungwa mpira football.
Wakati kabla kona inaenda kupigwa Abdulrazak Hamza hajajifunga, nikakumbuka ile nani yako Dore Fose Latido, ukazungumza ile Latido mwisho inafikia kwa Hamza. Kwa hiyo jana ilipofika kwa Hamza ndo akajiweka.
Si ndio bahati mbaya hiyo, nimekwambia dokta kafia, mgonjwa kafia chumba cha operation.
Kwa sababu mlisema formula hiyo Dore Fose Latido wakati mnaenda kushambulia ndo mnapiga,
Mgonjwa akafia chumba cha operation, dokta hawezi kwenda jela.
ndo mlikuwa mnapiga hiyo.
Mgonjwa akishakufa chumba cha theater, dokta hawezi ukamfunga kwa sababu una saini pale, apone au afe operation hii. Mgonjwa kafa. Na lile pira mix by us lile, tukienda kule kwa hawa nani tuliowafunga hapa Bravo, tutabadilisha kule, tutatafuta pira jingine kule la kutupatia pointi 3 au 1 kule.
Mzee Makwizi. Ile alifai. Kule pira gani linafaa? Wakati nyinyi mnacheza Jumapili siku ya jana juzi, jana yake siku ya Jumamosi, mtani wako Young Africans na yeye alikuwa pale pale Algeria katika mji wa Algiers akafungwa goli 2-0. Mechi ya pili ya hatua ya makundi anaruhusu goli 4. Shida ni nini kwa mtani?
Goli 4 na yeye hana goli hata moja. Malizia basi, mbona unaweka sentensi zinaelea elea. Kacheza mechi 2, kapigwa goli 4, hana goli hata moja, hana shoot on target hata moja.
Shida iko wapi?
Shida wanaijua wenyewe, shida unaniuliza mimi naijuaje?
Wewe kama mtani wake na wewe uliangalia mpira juzi au kuangalia?
Mimi hata nikiangalia nikiwatajia shida nini ili waitatue shida yao, Na waacha hivyo hivyo ili waendelee kukandamizwa tu.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanazungumza shida ya Yanga ni kocha aliyokuwepo, hana uzoefu na mashindano.
Kwani yule aliondoka, kwani kocha aliondoka alikuwa na shida gani?
Timu imempalia. Wamesema hakustahili kuondoka.
Hakustahili kuondoka, kwa nini walimuondoa?
Uongozi ndio umemuondoa.
Alikuwa anapeleka wachezaji klabu. Unajua mnapepesa pepesa maneno. Alikuwa anapeleka wachezaji kuvuta shisha. Usingate maneno, sema.
Ah, sijasikia hiyo.
Ndio hiyo nakwambia, alikuwa anapeleka wachezaji wa klabu anagombania mademu, ndio sababu ile muondoa, sio sababu ya mpira. Huyu kocha, wewe kocha anaitwa Saidi Rama. Wewe ushaona Mjerumani anaitwa Side Rama? Si buza moja hiyo. Kuna German machine akaitwa Side Rama. Hasi majina yetu kubuza kila siku. Wewe umeona wapi Mjerumani akaitwa Side Rama? Hayo majina ni buza, namba chafu hizo. Na 20 26.
Kumbe anatokea Buza yule.
Wewe Mjerumani gani anaitwa Saidi alafu Rama? Side Rama umeona wapi?
Anaitwa Sid Ramovic.
Hiyo mbwembwe tu. Yule Saidi Rama kwao Buza kwa Mpalange kwa. Hakuna Mjerumani anaitwa Side Rama, hakuna hata mmoja, sijai kuona.
Kwa hiyo ni kweli shida ya Yanga ni kocha.
Wajerumani ni Thomas Muller, Joshua Kimmich. Au majina ukiyataja, yani ulimi lazima ukaze, unaweza ukaung'ata. We Side Rama umeona wapi akawa Ujerumani?
Kwa hiyo ni kweli kuwa shida ya Yanga sasa hivi ni kocha, sio kitu kingine.
Inawezekana kwa sababu kocha wametudanganya German mashine na kati ni buza mashine.
Eh?
Buza mashine ile.
Yule kocha.
Wewe mechi mbili, mechi tatu unakufa mbili unashinda moja, wewe kundi gani utaenda? Wewe atafuzu hatua ipi? Hebu nipe hesabu. Sisi tulipoteza mechi mbili tukafuzu. Hebu nipigie wewe hesabu za Yanga kufuzu kwenda robo finali.
Anamkanda TP Mazembe pale Jumamosi Kongo.
Nimekaa pale kuna 20,000 haina kazi. Njoo nitie jibisu la koa hapa Yanga akifuzu. Yanga akifuzu utachagua kuna 20,000 kwa jiwe.
Akifuzu au akimfunga TP Mazembe.
Akifuzu robo finali anaweza akamfunga, anakutana na watu nywele zinapepea namna hii. Wanacheza mpira wao wanapiga sarakasi.
Wananchi wanakusikia.
Yule Rama Side yule buza moja. Wakifuzu wakipeleka robo finali kuna 20,000 haina kazi. Nimekaa pale njoo chukue. Au nikupe kabisa utembee nao kama uniamini.
Mpe Mnandi aishike.
Au niko naye muda wote, atakutumia hata kwa Tigo Pesa. Kama ni M-Pesa utajua mwenyewe unatumia mtandao gani. Rama Side hawezi kuipeleka timu robo finali. Buza moja hiyo.
Kwa nini asipeleke? Mnamkatia tamaa mapema kocha wa watu.
Si bora angemchukua hata Morocco kaipeleka timu AFCON, kocha ana viwango.
Hemed Morocco.
Kocha wa timu ya taifa kaipeleka timu AFCON. Wanahangaika mbali na kati wanakumchukua kocha Buza na kati kocha yuko Zanzibar.
Lakini pia baadhi ya mashabiki wanalalamika, wanasema usajili waliofanya msimu huu ndio wamekosea, kwa sababu wachezaji waliochukua kama Jean Otosi Baleke hawakustahili kuchezea Yanga. Je, hilo lina ukweli wowote?
Wale bwaga bwaga wale wanaokota wachezaji. Wewe mchezaji kashaachwa na Simba. Wakati Baleke anarudi akawatafuta tena viongozi wa Simba, bwana nina nafasi huko. Akaambiwa hapa hata benchi ukae. Akatajiwa ile wachezaji waliokuwepo. Akaambiwa sisi mastreka wetu kuna Mukwala, kuna Ateba. Mweke mmoja benchi, yani panga first 11 alafu na wewe ujiweke hapa. Akasema hapa mimi hata benchi sikai, nitakuwa mchezaji wa tatu kule akiumia mmoja. Sasa sisi tumemwacha, wao wanachukua, wale ni bwaga bwaga. Kwanza wao walisema hawasajili, wao wanaboresha timu wanayo. Walivyomchukua Chama wakapita na matarumbeta, Chama tunaye na tunatamba naye. Mbona tusikii hizo nyimbo zikiimba? Chama kaondoka.
Yupo.
Si wanaye wanatamba naye, anachezea yellow card sasa hivi kwa beki tano.
Wanapitia tu wakati mgumu.
Mdaka Mishale sasa hivi sijui anaokota nini, kila siku lazima aokote kunyavu. Mdaka Mishale. Baka Koplo kawasungusungu. Ujue hawa mimi napenda sana wanavyopata mateso. Yaani nafurahi sana.
Kama wao walivyokuwa wanafurahi unavyopata wewe mateso.
Mpaka waseme na watasema tu. TP Mazembe jana akafungwa, lakini asiende kichwa kichwa, atachezea. Nilikwambia mechi tatu Yanga atakuwa na pointi moja na kuongezea moja, mechi nne Yanga atakuwa na pointi moja, atakuja kuipata hapa Taifa na TP Mazembe. Kula anapasuka hapa anakuja kupata moja. Sasa nipigie hesabu anaendaje robo finali? Walikuwa wanatuita sisi mwaka robo au mwaka nini? Mwaka makundi. Umesikia?
Mwaka makundi tena.
Mwaka makundi hawamo hawafuzu robo finali.
Mwarabu unajiamini sana wewe.
Nakwambia hivi 20,000 na zaga zaga nikupe kabisa utembee nayo.
Mpe Mnandi ashike.
Mnandi mwanangu atakutumia anayo pale na mdai kwanza karibia jiwe na 50.
Kumbe anadaiwa Mnandi.
Hana shida huyo mwanangu.
Alienda kulipia kadi ya wanachama ya Simba.
Huyo mwanangu, hivyo mambo ya biashara, mambo mengine hayahusiani. Lakini kwa Yanga hawamo. Mimi sio kama Malinya na wafariji. Ujue mgonjwa ukishamjua anakufa. Kwa hiyo unampa moyo bwana utapona.